Lord of heaven and Lord of earth, how I pray that whatever struggle that they have, oh God, you will dispense your power upon their lives, that they will encounter with your...
Hello beautiful people. It's a good day. Nashukuru sana. Hapa ni Mankolo. Niko na maboys wangu. Hope mnawajua wote except from the fourth party. Si ni fourth party? Mark, you can
Hello, hello guys, once again ni Mark Mr. International. Tuko hapa siku ya leo, siku mzuri tena tumekuja hapa, tunashukuru kwa maombi yenyu na your advices. Tuendelee kusubscribe kama kawaida, tunasemanga subscribe, tuwekele vidole basi, mengine tuachie Mungu. Mr. Bosco.
nimshikie official B ameumia mkono kidogo.
Oh, mkono yake ndio iko na problem.
Huyu jamaa tangu afukuzwe Royal Family. Watu wa Royal Family wamekufukuza, siku hizi uko na mateso.
Mateso imezidi.
Yo, hello guys, ni Bosco hapa. I hope mko poa, sisi pia tuko poa, tunaendelea. Ni mkono tu ndio inaumauma kidogo, but tuko sawa.
Bandage iko?
Bandage si iliharibika na mimi sina ganji, sasa sina dosi, singebuy ingine. But
Can
Oh,
nilipakwa pakwa ile kitu ya nini?
DP.
Inaitwa DVD, ile
kitu gani ama
DP.
Dipit.
vipi
Alafu na ingine ya green ina kamboga mboga, so nasikia ni kama niko sawa, but nafaa kuenda niangalie check up huku mbavu.
ya mbavu? Oh, sawa sawa. So tuko na our fourth party, wacha yeye ajifanyie introduction, alafu tutaelezea mengi kumuhusu.
Hello guys, kwa majina naitwa Salim na leo niko hapa na hawa wasee na tunajaribu kuona vile mambo itakuwa. I'm so happy to be here and I pray that everything will work out. Tutazidi kujuana.
Amen.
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 Okay, kwa vile amesema anaitwa Mr. Salim. Salim, si ndio? Ni hivyo tu Salim mama.
Salim Cyrus, utaniita hivyo pia kabisa.
Basi sasa huyu kwa venye mnamuona, this is the guy amekuwa akinisimamia after ule babangu, si kwa ubaya. Babangu Bea, ile Bea ilinisumbua hadi mateso imetuzidi. Huyu ndo jamaa alinisimamia. He's a very good pastor. Yeye ndo mtu alinisimamia akanilipia hadi shule na ndio bana huyu mzee yani story ya huyu mzee hata sitaki.
Yaani, hebu ngoja leta babako Bea.
Huyo mzee yani vitu zake zimekuwa tu tough. So nilihave kutafuta Salim jo, nini namba yake nilikuwa nimepoteza, but nilienda kwa ile channel yake ya YouTube nikamtafuta kule, na hapo ndo nilimpata, nikapata namba yake.
Oh, pia kuna channel kwa YouTube.
By the way, unaweza introduce?
Can
Kwa YouTube najiita Salim Cyrus KE ama Salim Cyrus, utanipata pale. TikTok Salim Cyrus KE, Instagram pia Salim Cyrus KE, Facebook Salim Cyrus KE.
Ah, nice. So venye nilikuwa nasema huyu ndo jamaa alinisimamia kimaombi na yeye ndo alinisimamia mpaka nikamaliza shule. By the way, alinipeleka ile Gumbaru. Wewe usicheke, najua unataka kucheka.
Mimi lazima tutakucheka kidogo.
Oh, wewe nawe uko serious. Alinipeleka Gumbaru nikasoma at least nikamaliza.
Man from the Royal Family ako serious.
So Mr. Salim, sababu tumekuita hapa kuna mambo yenye imekuwa tough.
Yes.
Utaeleza ama utalia?
Yaani hebu Kolo eleza.
Nimueleze ama utalia?
Juu mimi naye ndamwaga machozi na kwanga emotional. Hebu tumuelezee.
So Salim, mi naitwa Kolo na mi ndo nimekuwa na hawa my boys kwa hii vita. Tumekuwa tukipitia mengi. Huyu alikuwa kuna mashetani walitokelezea, alifall in love na huyu kijana wetu anaitwa Bosco. So this devil alikuwa anajiita Queen Mother. So alikuwa anataka kuwed huyu kijana, but tulifight sana. Tulifight sana sana sana, harusi yake ikufanyika, na tunashukuru sana Mungu this far ametutoa, kwa sababu walikuwa na wanatusumbua kila mahali, wanataka Bosco afanye harusi.
Yeah.
And then this man mi nilimjulia, nilimuonanga tu siku moja, sijui penye alitoka, na venye alikuja kwa rafiki yetu anaitwa Riaga, alikuwa anamsumbua sana, alikuwa anataka bibi yake na so bibi ya sister yake. Then this guy venye alikuwa kwa mashetani, alipatiwa akili ya kitoto, like alikuwa na think childish, hata sijui kama bado ako childish, but lakini alikuwa na think childish kabisa. Mimi alikuwa ananiita maid wa Uganda.
Mimi alikuwa anaita maid wa Uganda. Ati alikuwa ananiambia by that time and after yeye tukamdeliver, alikuwa ananiambia ati yeye alikuwa akiniangalia hivi, ananiona tu ati mapepo amemweka, like ananiona mimi nikosha tu vyombo. So imagine mtu anakuona kama unaosha vyombo, ati ananiona tu kama nimesimama na dress naosha vyombo Na nimeshuka matuta.
Na ameshuka matuta.
Then huyu alikuwa anaita huyu stripper. Alikuwa hiyo time akiwa kwa mashetani alikuwa anaita huyu stripper. Sasa alikuwa anasema huyu anamuona tu kwa chuma kama anafanya tu hivi. This man ametoka mbali sana. Then kuna msaidizi alikuja, alikuwa anaitwa Aziz, alikuwa anaitwa huyu Aziz condom ya white. Yani alikuwa na vitu childish. Ametoka mbali, hata akiniambia ati wewe ndio umemsomesha. We met the dad. The dad ameoa karibu, ameoa bibi yake, ameoa bibi ya huyu. The dad is really misbehaving out here. Dad aliconfess alimwacha kama ni mdogo. Mamake amekuja akalia hii vita. Na sasa saa hizi vita tunapigania, they want Mark back to the company. Au mashetani wanataka Mark aende back to his company. Tumekuita hapa. You can pray for him. Yesterday alikuwa anataka kujinyonga. You can advise him. Amepitia through Bosco pia hapa. Kuna Bosco fake, there is a person mwenye anatumia sura yake na anatumia sura yangu. So huyo Bosco fake amekuwa akienda kwa mavijiji akiiba watoto. Then unajua sasa watu wanajua huyu. Sasa wajui kitu inaendelea actually. Sasa wanasema ni huyu. Like everybody believes that ni huyu kijana mdogo. Anaiba watoto, anarepua mama, zote wana claim on his name. Mimi pia kuna Kolo fake mwenye anafanana kama mimi kabisa, anaongea kama mimi, kazi yake ni kusumbua watu, kupiga watu. Like tunateseka tu. Young man pia hapa mimi ndo nimekuwa nikimaccommodate from jana, alifukuzwa na best yangu, bibi ya best yangu alimfukuza. And alikuwa asubuhi alikuwa anataka kujinyonga, hata jana alikuwa anataka kujinyonga. Ikabidi sasa tutafute at least kama pastor ukamuombea, unaweza muongelesha this boy pia. Ana makao sahi pia yeye ana pahali pa kuishi.
All right. Okay. First of all, kabla hata tuende kwa kuomba, ni vizuri nimesikia story imetokea na kuna vitu fulani lazima pia tujue.
Yes.
'Cause kuna vitu ambazo si lazima upige magoti ndio uombe.
Yeah.
Lazima your mind ikuwe set to a direction ambayo iko very very right.
Yes.
Na kuna vitu lazima we mwenyewe ujue. You know, the Bible says that my people perish because of lack of knowledge. And I think kuna vitu fulani kama saizi umesema anaitwa nani?
Mark.
Anaitwa Mark.
Yes.
Kuna vitu fulani lazima Mark ajue. Juu nimesikia sijui kuna Queen Mother.
Yes.
So vitu kama hizo tunafaa tujue ya kwamba kuna existence za vitu zingine ziko kwa maisha yetu because ni sisi tume lack the information ya kuzieka vizuri.
Yes.
So the moment tumepata ile information tutakuwa able kutoka kwa situations fulani.
Yeah.
Kuna kitu mu sema, poverty is the lack of information you don't have. The moment you get the right information, the moment you get the right knowledge, you'll be able to come out from the situation you're in.
Yes.
So ndugu yangu Mark, ningependa kukuambia kwamba kuna vitu fulani, it is the information that you require that haujaijua. But the moment you get into that knowledge, the moment you get into that truth, you will be liberated. Bible inasema vizuri, na ni Paul alikuwa anaongea kwa Bible, anasema be ye transformed by the renewing of your mind, ama renewal of your mind.
Yes.
So ni wewe mwenyewe ujue ya kwamba lazima ukuwe transformed kwa mind yako, ndio utakuwa kuwa delivered from certain issues kama hizo unapitia.
True.
Utakuwa delivered kwa, kama vile umesema Queen Mother.
Yes.
Queen Mother unexist because ni wewe umemwallow. Why? Because your limitation is based on what you think is happening to you. But the reality of the matter is you can conquer the things that unafikiria zinakuandama. You can be delivered from that. And how do you get delivered? How do you get delivered? For so many years tumeambiwa you pray, you pray, you pray. Prayer is very good and it is very important. We cannot ignore the place of prayer. But kuna vitu lazima ufunzwe ndio utoke hapo. That is why I always say prayer and any deliverance is not prayed. It is taught. You teach people On how to be delivered. So you get this information, you get this knowledge, and you come out. You get renewed because kuna information iko kwa maisha yako.
Yes.
So Mark, nakwambia hizo vitu umekuwa umesema ni vitu za kitoto.
Yes, alipewa akili ya kitoto, like we believe so.
Behavior zake za
Venye alikuwa huko, venye alikuwa na behave, hata kuna sauti fulani alikuwa anatoa hapo, anaongea hivi. Alikuwa anaongea na sauti ingine hapo mbaya na alikuwa anafanya tu vitu za kitoto, anapewa chakula. Imagine yeye chakula inaappear hapo, yeye anakula.
Hajui vile imeappear tu.
Imeappear, yeye imeappear, anakula. Na anafurahi.
So sometimes pia unakuta ni illusions. Illusions zinakuja kwa mind yako, unaona ni hiyo chakula imekuja, unaona? So unaweza sema Mark ni illusion, ako ana hallucinate, anaona ni kama hiyo kitu ina exist na exist. But leo nataka kukuambia God ako in your life na atatoa hizo vitu. God atakudeliver kutoka kwa hiyo kitu.
Amen.
As we were even talking, God atakuembrace in a way that is so supernatural na hizo vitu zitatoka.
Amen.
Nataka kusema kitu moja. Wakati Yesu alikufa pale msalabani, what he did, alitudeliver. So it's for you to believe in what he did. It's for you to accept that reality by faith. Na hapo ukishajua hiyo ukweli, utakuwa delivered. The Bible says the truth shall set you free. The truth will set you free. Na ndo niko hapa kuambia ukweli. Queen Mother hana place kwa life yako.
Amen. Bosco, unasikia?
Eh?
Mostly this boy ndo anatakikana sana.
Unaona huyu Queen Mother hana place kwa life yako. Ni wewe unampatia hiyo possibility. Lakini ukibelieve in what Christ did, you will be delivered. You will get out of that. Because the power, that power that is in Christ is in you. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema that the spirit that raised Jesus from the dead lives inside of you. So the moment you may accept your truth, you're going to live a life that is full of freedom. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Amen.
You're going to live a life that is full of peace. So leo najua leo hizo tabia za kitoto za Queen Mother zote zitaenda. Why? Because tutaomba na pia vile nimewaambia, all those things shall go away. Why? We believe in the power that is of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeah? Sijui kama mnanielewa.
Tunakupata.
Nakuelewa.
So today is that day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. So leo hii we shall celebrate the deliverance that tutapata, the victory that we have in Jesus.
Amen.
Sijui kama kuna kitu nataka kusema kabla tuendelee.
Yes, like how can we deal with kama wewe mwenye ana fake Bosco, fake Kolo na by the way, what hao mashetani wamekuwa wakisema sana, wanataka Mama Mark sana sana, wanataka soul ya Bosco na wanataka mwili yangu. Like I've been praying, mimi nimekuwa nikiomba na like ni I'm powerful in prayers, so wanataka kuniangamiza. Yes.
One of the things that hizo those are spirits that ni za kishetani. But once again musema kuna vitu ni superstitious. You think that zinaenda kuhappen, but for real they are not going to happen. Why? The devil, what he does, he puts fear in you to make you think that hata kesho utakufa.
Yes.
Unaona?
Yes.
Kuna kitu inaitwanga the fear of unknown. There's a word inaitwanga sijui panophobia, kitu kama hiyo. The fear of unknown. So that is what the devil anataka kukuwekea. Ukuwe na the fear of unknown. Unaona ni kama kesho utakufa. Unaona ni kama hutaendelea. Unaona mali huko tu ni hapo utaishi. But I want to tell you one thing. The only way you can deal with these things is when you come to Christ.
Amen.
When you come to Christ. And how do you come to Christ? You believe in what he did. 2 Corinthians chapter 15 inasema, Jesus died and he was buried according to the scriptures. And he resurrected according to the scriptures. That is the gospel. Now, when you believe in that gospel, that is the gospel that sets you free. Unajua, he died for my sins according to the scriptures. He was buried and he resurrected again according to the scriptures. Unaona? So, hakukaa tu pale kaburini. So, whatever is in you is gone in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Queen Mother is gone in Jesus' name.
Amen.
Amen.
The devil is gone in Jesus' name. He has no part in your life because that power that is in Christ, narudia tena nikikwambia, that power is in you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That power is in you. So the only solution is for you to believe in what Jesus did. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he sent his only begotten Son, that whosoever believes in him, whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Unaelewa?
Yes.
Whosoever ni nani? Muhindi, Mkikuyu, Mkamba, Mjaluo, mnani, yote, Msudanese, nani, whoever, haija limit, whosoever. Haija limit watu tu kwa Christianity, ati only Christians to believe. Imesema kila mtu.
Kila mtu.
So even you, you're not limited into this reality. And that reality is found in Jesus Christ. So today tunaongea tukisema ya kwamba that power is in you. That power will deliver you. That power will make you whole. Kwa jina lingine ama scientific name inasema that power inaitwa dunamis. Dunamis inamaanishanga all power of the earth coming together ina come to break the yoke, and it is only in Christ, and that is what resurrected Jesus from the dead. So you will also rise with him in Jesus' name.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hiyo mambo za shetani za kitoto zitaenda, mambo za Queen Mother zitaenda.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Any other thing ama tuombe saizi?
Mark, you can say a word or Bosco.
Mi nataka tu kuokoka. Yaani umeongea hadi nasikia tu, yani ni kama sijui nasikia mabawa zinanipanda. Hey, hapana Kolo, mi nataka kuokoka leo. Mi lazima leo niokoke.
Lazima ameshakwambia lazima utapata deliverance.
Alafu mi hebu kwanza sema huko na jambo.
Ongea tu kidogo Bosco, unajua unasikia vibaya.
Mimi sina jambo sana, sina jambo mingi sana leo. Mimi nataka tu kujua tu venye tunaweza maliza huyo Bosco fake mwenye atumia sura yangu kurepu watu, kufanya watu juu mimi nimepigwa sana.
In
Hata ambavyo inaniuma sijaenda check up, mkono ndio ilifura. Nimefanya tu hizo ma makeup hizo za traditional hizo ma. So sijui tutashindaje huyo Bosco fake na Bosco Kolo fake. Juu kuna mingi.
Nimesema hapa vizuri that when we believe in what Christ did, what Jesus did, iwe Bosco fake, Kolo fake, wote wataenda. Vitu zingine ni hallucination. Una hallucinate tu, una bring kitu iko kwa mind yako into reality but haiko.
Reality.
Unaelewa? And that is what the enemy does. He wants you to believe in what does not exist. But everything that exists is in Christ. So tukikuja kwa Christ, the truth exists in him. The reality of life exists in him. So I tell you the truth, today is the day of deliverance.
Amen.
Amen.
Today is the day of you having a new life.
Amen.
Amen.
Because it is in Jesus we receive that power.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Bosco fake, Kolo fake, wote wote yeah, moto.
Wawe tayari kuona moto.
Eh? Because already they are under our feet in Jesus' name.
Amen.
Amen.
They are under our feet. So shetani hana mamlaka kwa maisha yetu. 2000 years ago Yesu alikamilisha kila kitu na akasema it is finished. In other words anasema nini? Whatever happened, kitu yote ili happen, alitukufia dhambi za nyuma, za sai na zile zinakuja. Alishakufa na akamaliza kazi. So usifikirie kuna kitu ingine unanidi kufanya, alishamaliza kila kitu. And everything has been settled in Christ.
Amen.
Amen.
Everything has been made whole, and the purpose that you're seeking is in Christ. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So hao wote Bosco fake, Kolo fake, Queen Mother, hiyo mapepo ya kitoto yote, they only exist because you allow them. But if you are in Christ, the Bible says that you are a new creation. Hallelujah.
Amen.
Amen.
You are a new creation. As you are in Christ, you become new, you become whole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ehe. So I think nimesikia ukisema unataka kuokoka. What I want to tell you, salvation ya Yesu, we received it, and it was paid. Unaona, ilikuwa for a price. Ilibidi Yesu akufe pale msalabani so that you and me can receive that light, so that me and you can receive that power. Hallelujah.
Amen.
So Jesus died for our sins. And what is that sin? The sin of unbelief. Tulikataa kumwamini. Adam na Eve walitenda dhambi, right? Hiyo dhambi ni gani? Tumeambiwa walikula matunda. Lakini that was not a literal fact.
It was a figurative or a metaphorical statement kukula matunda. Lakini ile dhambi walifanya pale ilikuwa unbelief, kutoamini Mungu. Unaelewa?
Yes.
Walikataa kuamini Mungu and they did not receive the salvation of God. But now Yesu anakuja to make it clear for us so that we can receive this salvation. We can receive this power. How? By dying on the cross. Accepting that hawa watu washafanya dhambi. Sasa hawa watu nataka niwarudishe kwa Mungu. How? By allowing us now to have a place of believing in God. Unaona, ndio maana alikufa, akazikwa na akafufuka. So kufufuka kwake ilikuwa ni sisi tuamini Mungu yuko. Hallelujah.
Amen.
So even for you today, it's for you to believe the salvation of God. Joshua anasema, kwa Biblia anasema, as for me and my house we will serve God. Lakini nyinyi mchague ule mtu Mungu mtamuomba, lakini mimi na nyumba yangu nitaomba nani? Mungu. Unaelewa? So today is the day of salvation. So it is for you to believe. Nimesema for God so loved the world that he gave. Alitupatia mwana wake. So whosoever believes in him hatateseka, will not perish. He will not die, but live to proclaim the goodness of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So we have that power. So the salvation of God is in you, but it is for you now to believe that salvation. Tunaweza omba, tunaweza piga magoti, lakini kama uamini utaipokea vipi? Ni wewe uiamini first. Ndio maana nimeanza kukuelewesha uelewe. Ukishaelewa, now you confess. Unaona, uamini alafu you confess. Unaelewa?
Yes.
So sijui kama unaamini, ni wewe uamini hii kitu Yesu alifanya.
Naamini.
Unaona?
Amen.
Alafu ukishaamini you confess. So leo sijui Bosco pia anataka kuokoka.
Sasa nataka kuokoka juu vitu mingi zinafanyika. Hata jana kidogo nivute bangi.
Sasa nataka kukueleza pia hivi, wakati umeingia kwa Yesu, kuvuta dhambi ya kuvuta bangi, wewe uvute bangi, kufanya vitu ambazo hazifai, ni wewe kujitakia. Unaelewa? Lakini Mungu hakuchukii ati kwa sababu unavuta bangi, ati kwa sababu uko na wasichana 10. Mungu hakuchukii. He does not hate you. You are still his child. Hata wewe nyumbani, si kuna baba na mama? Si ako na watoto kama 5 10 hivi? Si kuna watoto watukutu? Mama anachukia watoto? Si anawapenda tu? Hivyo ndio Mungu yuko. Hata kama unafanya hizo vitu anakupe, but it is for you to believe. Wacha nikurudishe nyuma kidogo kwa Biblia. Yesu alisulubishwa na wezi wangapi? Wawili. Unaona? Kuna mmoja akasema, huyu mtu, lakini kuna mmoja alisema, mimi leo nikumbuke. Remember me. Leo hii sisi tumefanya noma nyingi sana, lakini tukumbuke, nikumbuke mimi. Yesu akamwambia nini? Leo hii tutakuwa na wewe. Today we will be together in paradise. Inamaanisha nini? Haangalii zile vitu ulifanya, anaangalia wewe kuamini. Na the moment unaamini, swali ni utazidi kufanya hizo vitu? Hapana, kwa sababu hii dhambi unafanya, hizi vitu unafanya, unazifanya against your body. Biblia inasema sin, hiyo sin unafanya ni against your own body. Fornication, adultery, hizo vitu unafanya, kujua kuvuta bangi, nini nini, hizo ni dhambi. Yeah, against your own body. Unaona? Against your own body. Lakini Mungu hakuchuki. He loves you. Biblia inasema he loves you with an everlasting love. Unaelewa? Whether unavuta bangi, whether wewe ni kahaba, whether wewe ni mwizi, whether wewe ni gangster fulani, whatever, whether sijui mapepo zimekuja aje, God loves you.
Amen.
Amen.
Unaona? He loves you. So today, leo tutaomba na vile nimewafunza, najua at least mmepata kitu, na I tell you the truth, after this, I know God will do something in your lives. So
Amen.
Amen.
sijui, unajua tumezoeshwa kuambiwa funga macho. Tutafunga kwa sababu tulipata hivyo. Lakini sio lazima ufunge macho ni Mungu akusikia. Unaweza omba ukitembea, unaweza omba ukilala, mahali tu huko tu ukilala, ukikunywa chai unaweza, ukitembea, ukikumbuka, wewe omba. Ukisahau leo, kesho kumbuka, omba. Mungu akujaji. Unaelewa? Ati because hukuomba Mungu akujaji.
Yes.
When you remember to pray, pray. Sawa sawa.
When you remember to pray.
Pray.
Pray. Na ukisahau, God will not condemn you. Biblia inasema he did not send his son to condemn the world, but to save.
Unaelewa?
Yes.
Hakutuma mwana wake akuja kutuhukumu, lakini kutusaidia,
Tusaidie.
Saidia.
kutusaidia. Naelewa? So tufunge macho. Na nataka mrudie hii maombi mbele yangu, Mark na Bosco, eh? Eh? Na ama pia wewe umeokoka?
Mimi na nimeokoka.
Umeokoka? Ah, very nice, very nice. So nataka mrudie, nataka mseme Bwana Yesu, leo niko mbele yako.
Bwana Yesu, leo niko mbele yako, nimesikia neno lako na ninaomba unisaidie, ninaomba uniokoe.
Nimesikia neno lako na ninaomba unisaidie. Ninaomba uniokoe. Bwana Yesu, niko mbele yako.
Bwana Yesu, niko mbele yako, katika jina lako naomba unikomboe.
Katika jina lako naomba unikomboe. Siku ya leo na kukubali.
Siku ya leo na kukubali, maisha yangu yatengeneze.
Maisha yangu yatengeneze. Nataka kutembea nawe.
Nataka kutembea nawe.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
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 Nataka mpige magoti hapa sasa ni waombee.
Tutakuelewa.
Nataka mpige magoti hapa niwaombee. Funge macho. Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you so much for these two souls.
Oh Lord, thank you.
I want to thank you for your goodness upon their lives.
Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ.
I am praying that, oh God, your purpose and your power will be manifested in their lives, that the work of the enemy will not take place in their lives.
Oh Lord. Oh Jesus Christ. Amen. Jesus Christ.
Lord of heaven and Lord of earth, how I pray that whatever struggle that they have, oh God, you will dispense your power upon their lives, that they will encounter with your will, they will encounter with your purpose in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Jesus Christ. Amen. Jehovah Jireh.
Lord of heaven and Lord of earth, this is not in accordance to our will, not in accordance to our ways or our knowledge, but yours, O God, that in the name of Jesus Christ, that Mark and Bosco will come into a place of realizing your true work, O Lord, in Christ Jesus.
Amen. Thank you, Jesus Christ.
So this moment, Lord of heaven, how we pray that you're going to do something new in their lives.
Amen.
For it is you who works in us to will and to act according to your good pleasure or good purpose, O God.
Amen. Thank you, Jesus.
So, Father God, I want to thank you for Mark and Bosco, that whatever the enemy has placed in their lives has been defeated. It has been broken.
Amen.
It has been taken away in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
They will encounter with your power.
Thank you, Jehovah.
They will encounter with your purposes. They will encounter with your newness.
Thank you, Jesus.
They will encounter, oh God, with your spirit in the name of Jesus. I pray this moment that even your spirit will take control of their lives, oh God.
Amen.
That your power, oh God, will rest in them. They will be led by your spirit. So thank you, Lord, for everything that you're doing.
Thank you.
We bless you and we honor you, oh God, because of these two souls. They will not perish, but live, oh God, to proclaim your goodness.
Amen. Amen.
Whatever demon that has come into their world, oh God, we nullify, we break it in the name of Jesus Christ.
Amen.
And whatever we've spoken this moment, in that knowledge, in that wisdom, in the very words we've spoken, Lord, there will be deliverance in the name of Jesus.
Amen.
Let your children receive an abundance of victory this moment.
Amen. Amen.
Let them encounter, oh God, with more than enough in the name of Jesus Christ. We bless you and we honor you because it is done.
Amen.
In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Mmekombolewa. You people are new.
Amen.
Na muishi mkijua ya kwamba you are new in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Sijui kuna kitu ya kusema?
Mimi ninarusha shukran sana Pastor for the life and for the time, for your time kuja kuongea na this my boys, na tunashukuru sana. Just Mark, unaweza sema kama umefurahi, kama umeelewa kitu leo kwa maombi.
Mi leo nimeelewa na nimeshukuru sana kwa umekuja, umetusaidia sana. At least nasikia hata niko na nguvu. Yaani umefanya jambo kubwa leo.
Utajinyonga.
Mi sitajinyonga. Yaani umenipea hope ya maisha.
Umepromise. Umepromise utajinyonga.
Sitajinyonga.
Amen.
Amen.
Yaani umefanya nikasikia kumbe kuna kitu mpya inaweza kuja hata kesho.
Amen.
Bosco, umepromise utavuta bangi.
Nimepromise tafuta bangi.
Amen. Amen.
Amen.
Tumeshukuru sana na unaweza rudia ile nini yako penye Facebook nini hata namba.
Unajua watu wengi wakisikia, wakiona mtu anakuja kupreach, watu wengi wana expect suit na tie, ndio wanafikiria hapo ndo kuna anointing. But the anointing is not in the suits and ties. The anointing is not in the big vehicles. The anointing is in a person. And when Christ is in you, you have the anointing. And the evidence of the anointing is the Holy Spirit.
Hallelujah. So nataka kuambia, for you to know that you are anointed, the Bible says that the Spirit of God resides in you.
Amen.
Anaishi ndani yako. So you have to know, as when the Spirit of God is in you, the evidence of the anointing is the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So sitaki kusema nyingi zaidi. Nataka kama watu wanataka kuja kwa page yangu Facebook, Salim Cyrus KE, you can follow me there. Unaweza ingia Instagram, Salim Cyrus KE, you can follow me there pia. You can go to TikTok pia, Salim Cyrus KE at Touch a Life Experience. You can follow me pale. Tunaongea, naongea about mambo za relationships pia. If you have relationship issues, wote pale naongea. You can follow my reels, like and listen to those reels. No, na pia YouTube, Salim Cyrus KE. You can also get information. Usikize hizo preachings, usikize all those reels about relationships, about the word of God, and you'll see the light of God.
Amen.
And follow and subscribe pia pale YouTube and get to see what God can do.
Amen.
Namba.
Namba ya simu, if you want to reach me, WhatsApp 0721 123 273, 0721 123 273. We piga simu if there's any issue, tutaongea relationship issue, we can talk and we can share the word of God together, and the Lord will bless you like vile amebless hawa watu.
Amen.
Amen.
Mi niko blessed sana, nashukuru sana.
Amen.
We are so grateful.
Amen. Amen.
Yes.
Young people for God.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Wewe utatumalizia.
Amen. Nitamaliza. Guys, nasema tu asante, shukran sana. If you want to reach Pastor Salim, ameshakupatia details zake zote hapo. Na tunashukuru sana, mzidi kutuombea, mzidi kutembea na sisi, mzidi kutembea na Mark, mzidi kutembea na Bosco, na Mungu awabariki sana.